YST imetoa fursa kwa vijana kugundua teknolojia ambazo zinalenga katika kutatua changamoto za maendeleo. Walimu na wanafunzi wamekuwa wakipatiwa mafunzo, na tunafanya mafunzo haya ya kisayansi kupitia kwenye mpango wetu wa mafunzo ambao tunauendeshea kule mashuleni kwenye mikoa mbalimbali. Mwaka huu idadi ya wanafunzi ambao wamewasilisha maombi ya kuonyesha gunduzi zao imeongezeka kwa kiasi kikubwa, ambapo tulipokea maombi 1055, na baada ya kupokea hayo maombi gunduzi 394 zilishiriki katika mafunzo ya kisayansi, na mwisho wa zoezi la mafunzo jumla ya gunduzi 191 kati ya zile 394 zilitengenezwa na kukamilika, na kati ya hizo tumechagua gunduzi 45. Gunduzi zote hizi ambazo zimejikita katika kutatua changamoto za maendeleo zitaonyeshwa katika maonyesho yetu ya kitaifa ya Young Scientist Tanzania yatakayofanyika tarehe 19 mwezi huu wa Septemba, ikiwa na maana ni wiki ijayo, katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Wanafunzi watakaokutana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya haya maonyesho wanatoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ina maana ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Tuna furaha kubwa kusherehekea miaka 15 ya Karimjee Foundation na ni fahari yetu kuona mafanikio makubwa kupitia miradi mbalimbali tunayoisimamia hususan ya Young Scientists Tanzania. Mradi huu umekuwa jukwaa kwa wanasayansi chipukizi kuwa kusaidia kuimarisha elimu ya sayansi nchini. Karimjee Foundation inaamini kuwa uwekezaji katika sayansi ni njia bora ya kukuza ujuzi kwa vijana, kusaidia maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla, na kujenga mustakabali bora Tanzania.